Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Bite? Tunakutana tena katika darasa jipya, na leo kabla ya kwenda kukupa darasani, basi nimekuandalia kitu gani? Naomba nikuambie kitu kizuri ambacho umekisubiria kwa muda mrefu sana. Kipindi cha My Choice mida saa 12 kitakuwa live, kwa hiyo utapata kusikia nani na nani ambaye anahitaji basi kuunganishwa na chaguo lake. Lakini pia unaweza ukanicheki WhatsApp endapo ukiwa umevutiwa na kipindi cha My Choice ambapo unahisi basi mtu fulani anafaa kuwa na wewe katika swala zima la mahusiano na ndoa. Lakini pia kitu kingine nachoomba kukutaarifu wewe mdau wa Love Bite, tunahitaji kushare na wewe mkasa wako wowote ambao umeupitia katika swala zima la maisha ya mapenzi. Unaweza ukanicheki WhatsApp na ukanielezea, je, kitu gani ambacho kimekukuta katika swala zima la mapenzi. Tunajua kila mtu ana historia yake basi katika swala la mapenzi, safari yake ya mapenzi ilikuwaje. Pia tunaomba kushare mkasa wako, kwa hiyo nicheki WhatsApp ili uweze kunipa huo mkasa wako. Naomba nikupe maneno matamu yanayotoka kwenye kampuni yetu ya T Power Poda. Tukizungumzia kampuni ya T Power Poda, tunakufesi wewe mwanaume ambaye tayari basi umeshakata tamaa na swala zima la kumlizisha mwanamke wako. Nafasi unayo, muda unao. Kwa vipi nakwambia nafasi unayo? Kupitia kampuni yetu ya T Power Poda. Changamkia nambari za simu basi ili uweze kuwa wa kwanza kuenjoy bidhaa zetu. Lakini kipindi cha My Choice kitakuwa kinaruka kila siku za jioni, siku ya Ijumaa, kwa ndio kitakuwa rasmi kinaruka. Tunaomba uendelee kutuma maombi yako ili tuweze kukuunganisha na lile chaguo lako unalolitaka. Mimi naitwa Mish Mapenzi, twende zetu darasani kwa siku ya leo. Sasa kutokana na malalamiko ya baadhi ya wanaume na wanawake kwamba wanakutana na wanaume ambao wanachelewa sana kufika kileleni. Ni kwa nini basi mwanaume anachelewa sana kupizi, anachelewa sana kufika kileleni? Zipo sababu ambazo zinasababisha mwanaume kuwa na hali hiyo. Huenda ikawa katika sababu za kijamii ama sababu za maumbile, kwa hiyo utapata kuzijua. Twende zetu tukapate kuzijua. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kachangia mwanaume awe na tatizo basi la kuchelewa kufika kileleni kwa haraka ni matatizo ambayo yanatokana na moyo. Endapo mtu akawa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, utamsababishia yeye kwenye uume wake kukosa pressure kutokana na damu ambayo inatakiwa kusafirishwa kupitia kwenye moyo itakuwa haiendi kama mtu ambaye yupo kamili, mzunguko wake wa damu jinsi unavyoenda. Kwa hiyo damu yake itakuwa inaenda tofauti, msukumo wa damu utakuwa uko taratibu. Kwa hiyo huo unasababisha uume kutokuwa na pressure. Kwa hiyo uume utakuwa hauna pressure, kwa hiyo inamsababisha mwanaume atumie muda mrefu sana katika swala zima la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unakutana na mwanaume ambaye anachelewa, sikiliza hizi sababu ambazo nakutajia, utapata kugundua mojawapo mwanaume lazima atakuwa nayo, na utaweza nikawaelekeza tiba mbadala ni vipi ambavyo mnaweza mkafanya ili basi kuondokana na hiyo hali. Lakini pia sababu nyingine ni kupungukiwa kwa homoni ya testosterone ambayo inasababisha mtu kuwa na hisia. Homoni hii ya testosterone ndio inasababisha mtu kuwa na chanzo cha hisia, yani ukimshika kidogo anakuwa na hisia zinapanda. Kwa hiyo kama mtu amepungukiwa na hii homoni, inakuwa haifanyi kazi vile ambavyo inatakiwa. Kwa maana mwanaume huyu atakuwa na tatizo la kuchelewa sana kuchelewa sana kufika kileleni kwa haraka, na atatumia muda mrefu sana kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo tulishawahi kuvielezea vinachangia homoni hii kufanya kazi vizuri na kuihakikisha basi tunaisisimua na tunaistimulate kuwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo vyakula gani ambavyo unatakiwa kuvipata ili kuchangia homoni hii iweze kufanya kazi, fuatilia kipindi hiki. Pia unaweza kanicheki WhatsApp, naweza nikakuelezea, au unaweza ukaperuzi katika vipindi vyetu ambavyo vinaelezea vyakula ambavyo vinaongeza hamu katika tendo la ndoa, vyakula ambavyo ni muhimu katika swala zima la tendo la ndoa. Ni vizuri sana ambavyo utapata kujua homoni hii jinsi ilivyo. Lakini pia sababu nyingine ni kuugua ugonjwa wa UTI. Ugonjwa wa UTI unasababisha neva ambazo zinasaidia manii kutoka kutofanya kazi kwa ufanisi kama vile ambavyo zinatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo mtu ambaye anaumwa sana UTI, either ni UTI sugu ama UTI za mara kwa mara ambazo hazina ukomo wa kupata tiba mbadala. Kwa hiyo anakuwa na tatizo la kuchelewa kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinachangia. Pia tukienda kwenye sababu nyingine ambazo zinachangia basi mtu kuchelewa sana kufika kileleni kwa haraka ni mtindo wa maisha tunaoishi, hususan katika swala zima la kazi ama ajira. Mara nyingi sana watu ambao wanatumia kazi zinazohitaji nguvu nyingi na akili nyingi ya kufikiria, kwa hiyo wako kwenye hatari ya kupata tatizo hili, na wengi tayari imeshawakuta. Mtu ukimuuliza kazi yake atakwambia ni kazi ambayo anatumia nguvu, kwa hiyo inachangia basi mwanaume kuchelewa katika swala zima la tendo la ndoa. Nitakutajia mwanamke ni njia zipi ambazo unatakiwa kuzifanya kama ukimkuta mwanaume ana tatizo hili, ili basi kuepuka baadhi ya vitu ambavyo nitakutajia. Pia tukija katika sababu nyingine ni matatizo ya kurithi. Tunatambua kwamba katika ukuaji kuna baadhi ya watu makuzi yao yametokana kwenye chimbuko lao la ukoo ama chimbuko la mababu ama amerithi kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo inasababisha basi mtu kuwa na tabia kama za babu yake ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo mtu wa namna hii hata ukimpatia tiba itakuwa ni mara chache sana kuja kupata uafueni wa kupona, ila njia ambazo nitakutajia kwa namna moja ama nyingine utaweza kumrudisha kwa kasi, ili basi kuhakikisha unaweza ukamuendo asitumie muda mrefu sana, maana wengine wanatumia labda dakika 45, 50, ama mwingine anatumia lisaa lizima katika ufanyaji wa tendo la ndoa. Pia tukija kwenye sababu nyingine ni kutumia vitu vyenye vilevi. Hapa baadhi ya wanaume wengi sana imeshawakuta. Wanaume mwingine afanyi tendo la ndoa pasipo kutumia labda pombe, mwingine afanyi tendo la ndoa pasipo kutumia bangi. Kwa maana gani ambavyo nasema hivi vitu ukivitumia basi utachelewa kufika kileleni? Ni kutokana na msukumo wa damu jinsi unavyoenda, kwa hiyo inasababisha basi mwanaume kuchelewa kufika kwenye kilele, kuchelewa yani unachelewa kumaliza tendo la ndoa. Kwa hiyo wanaume ambao tayari mnatumia pombe, mwingine hawezi kufanya tendo la ndoa pasipo kutumia pombe, bila kutumia bangi. Hii inakuwa ni mbaya sana kwa mwanamke, kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye vinamtokea na vikimtokea kuna namna moja ama nyingine yeye kukukatisha katika mudi wako kufanya tendo la ndoa kutokana na hali ambayo uko nayo. Na ukijizoesha kwamba mimi siwezi nikafanya tendo la ndoa pasipo kutumia pombe, pasipo kutumia bangi, kwa hiyo unakuwa addicted. Mwisho wa siku kila mwanamke ambaye unakutana naye itakuwa ni kazi ngumu sana kwa yeye kukukubali ama yeye kukuhimili kutokana na hali yako ambayo uko nayo. Pia sababu nyingine ni dawa za ukoo. Wengine wanazaliwa kuna dawa ambazo wanapewa kwa ajili ya kuboresha basi matatizo ya wale wanaume wanaowahi sana kufika kileleni. Kwa hiyo na kwa namna moja ama nyingine nayo inachangia kwa mwanaume huyu kuchelewa sana kumaliza katika tendo la ndoa. Kuna baadhi ya makabila na kuna baadhi ya jamii zina desturi ya kuwapa vijana wao tangu wakiwa wadogo dawa ambazo za kuboresha miili, hususan katika kuongeza nguvu za ziada. Kwa hiyo nayo inachangia. Kwa hiyo ukiona una mwanaume wa namna hii unatakiwa kumuuliza basi background ya familia yao ipoje, ili aweze kukupa taarifa vizuri, usije ukapata njia ya kusema kwamba anaumwa ama ana tatizo kubwa sana. Pia sababu nyingine ni ufanyaji wa mazoezi. Hata wale wanaume wanaohangaika kwamba anasema mimi nawahi sana kufika kileleni, mara nyingi sana huwa anawashauri wafanye mazoezi ili basi kuhakikisha anajiinua kwa namna moja ama nyingine pale alipo, anajibusti ili kuhakikisha anaweza akasogea. Kama alikuwa anaenda dakika 10 hata dakika 30 anaweza akafika. Kwa nini mazoezi? Mazoezi, cha kwanza unatumia pumzi nyingi katika kuitoa, na ukija katika tendo la ndoa kuna njia ambayo tuliwafundisha, ile ni ya kutoa pumzi. Ukitoa pumzi unaweka mwili unakuwa na hali ya kurelax. Ukirelax utafanya tendo la ndoa katika hali ya utulivu na utatumia muda mwingi sana. Na wanaume ambao wanafanya mazoezi hususan wachezaji mpira, kwa nini wanawake wengi wanapendaga sana kukutana na wanaume ambao wanafanya mazoezi? Kuna baadhi ya kazi pia watu wanafanya mazoezi. Wanaume wa design hii ukija kukutana nao katika tendo la ndoa, kuna baadhi ya wanawake nao huwaga wanachelewa sana kufika kileleni. Kwa hiyo wakikutana na mwanaume wa design hii itakuwa kwake ni njia rahisi. Wachezaji mpira wanawake wanavutiwa nao sana kwa sababu wanafanya mazoezi ambayo moja inasaidia kutengeneza pumzi, kwa hiyo anakuwa hana yale matatizo ya pumzi kuhemahema akiwa katika tendo la ndoa. Pia ni wanaume ambao wanaweza kuhimili tendo la ndoa hata ikiwa masaa mawili, yeye anakuwa yuko mzigoni anaendelea kufanya tendo. Lakini pia sababu nyingine ni umri. Katika umri kuna namna mbili. Wengine ikifikia hali ya umri kulingana na vyakula anakuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni.
Mwingine ikifikia kwenye tatizo zima la umri anakuwa anachelewa. Hii ni kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Kwa nini kwenye swala zima la umri? Utaanza kwa tatizo la kuwahi kufika kileleni, itafikia stage ile hali ya kuwahi kufika kileleni itakata. Kwa hiyo ikikata, kuna baadhi ya umri ukifika hisia zinakata. Kwa hiyo hata wakufanyeje hisia zinakuwa hazipo. Na tutambue kwamba sababu nyingine ambayo inachangia mtu kushindwa kufika kileleni kwa haraka ni hisia. Kwa hiyo mtu ukifanya tendo la ndoa usipokuwa na hisia utatumia muda mwingi sana ili basi mpaka hisia zije kujitengeneza, utakuwa umetumia muda mwingi wa kufanya tendo la ndoa na kufika kileleni. Pia sababu nyingine ambayo inasababisha, hapa ndo wengi ambapo tuaga tunakwama sana, ni kuto kufanyiwa maandalizi. Kwa nini maandalizi? Wanawake mnakutana na wanaume ambaye unajua ana tatizo la kuto kufika kileleni kwa haraka. Unafanya naye tendo la ndoa pasipo kumfanyia maandalizi yoyote. Maandalizi yanasaidia basi kwa namna moja ama nyingine, kwanza kumweka mtu katika hali ya hisia na uhitaji wa tendo la ndoa. Pili, inasaidia yeye kumlegeza basi hata kumfanya apunguze ile kasi kwamba anachelewa, utamfanya awe anawahi. Kwa hiyo wanawake, fanyeni maandalizi kwa wanaume ili kuhakikisha ile tatizo linaondokana. Pili, unapofanya na mwanaume unapofanya tendo la ndoa na mwanaume ukitumia muda mrefu sana, wengine mnatumia vilevi kwa ajili ya kuwakomoa wanawake, nini ambacho kinatokea? Mwanamke enjoy tendo la ndoa, mwanamke anapata maumivu, mwanamke mwingine hahitaji kabisa kufanya tendo la ndoa na wewe, kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo ili muweze kusaidiana, hakikisheni mnafanya maandalizi. Wewe mwanaume ufanyiwe maandalizi na mwanamke ufanyiwe maandalizi. Ukihisi mwanaume anachelewa na kuibia siri nyingine, mpe staili ambayo akiifanya tu anawahi kufika kileleni kwa haraka. Hiyo inaweza ikamsaidia. Lakini pia kitu kingine, mguse ile sehemu ambayo ukimtachi tu inakuwa ni shida kwake. Kama hujaelewa, ni cheki WhatsApp, naweza nikakuelekeza vizuri ni jinsi gani uweze kufanya. Mimi naitwa Mish Mapenzi, lakini zingatia vitu ambavyo nimekwambia hapo awali. Kipindi cha My Choice rasmi kitaruka siku ya Ijumaa, ndio kitakuwa kinaruka live. Lakini leo pia kipindi hiki kitaruka majira saa 12 tutakuwa live, kwa hiyo utapata kukijua vizuri. Niseme mpaka wakati mwingine,